Bwana atukuzwe. Basi kwa heshima kubwa sana naomba sasa niweze kumkaribisha our deputy region overseer, I mean chairman aweze kufika mahali hapa, aweze kutuletea neno la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa heshima tukiamka na miguu yetu kwa heshima zote, tunapoweka makofi mazuri, tunapomkaribisha mahali hapa aweze kutuletea neno la Mungu kama jinsi alivyo Mungu alivyoliweka moyoni mwake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nataka niombe ili aweze kutuletea neno la Bwana siku ya leo na asubuhi ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuamini tunapoomba mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba wetu, twalitukuza, twaliheshimu jina lako. Sante kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa jinsi umekuwa pamoja nasi Bwana. Mtumishi wako ni mbele zako na mbele zetu. Bwana, umemwandaa ni kwa sababu ya neno la siku ya leo, ni kwa sababu ya watakatifu waliosimama mbele zako. Baba mwema na mwaminifu, yeye ni chombo tu, lakini Bwana mtumie kama chombo cha heshima, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asimamapo mbele zetu na kunena, Bwana tuomba upako wako na nguvu zako zikawe juu yake. Mungu wetu na Baba wetu, twaketi mbele zako na kusema nena nasi, ni kwa sababu tutakusikia. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Karibu sana, utunelee.
Thank you so much, Bishop Jas. And thank you so much also, Bishop Moses Gitonga, for leading us in such a wonderful manner.
Asante sana pia Askofu Gitonga kwa sababu ya kutuongoza kwa kipindi hicho.
I'm Bishop Dr. Benson Ngwiri.
Mimi ni Askofu Daktari Benson Ngwiri.
I love the Lord Jesus Christ.
Nampenda Bwana Yesu Kristo.
I'm the Deputy Region Overseer of the Nairobi region.
Mimi ndiye mdogo wa kiongozi mkuu katika region hii.
And I am also the District Overseer of the Great Nairobi North District.
Na pia askofu katika wilaya ya Great Nairobi District.
You may be seated for a while.
Naweza kuketi kwa muda.
I request my wife, Reverend Carol, to come and greet us.
Namuomba mke wangu aje awasalimu.
Even as we continue sharing the word of God.
Hata tunapoendelea kushiriki neno la Mungu.
As she comes, please kindly cast for us on the screen
Anapokuja, tuwekee katika runinga
Matthew chapter number 28,
Mathayo 28,
verse number 18 through verse number 20.
Mstari wa 18 mpaka 19 mpaka 20.
Asante. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Kama unaniona niinulie mkono namna hii. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hata ya asubuhi ya leo ya kwamba ametupatia na nafasi ya kuweza kupatikana mara tena mbele zake ili aweze kutunenea. Naomba katika moyo wangu ya kwamba Bwana anaponena nikaweze kusikia, na ya kwamba kama vile tumefundishwa, the altar of our heart, the fire of the altar, we leave it, yani we tuiweke ikiwa inaendelea. Na hiyo ndio ombi langu, na hiyo ndio imekuwa tamanio yangu ya kwamba the altar, the fire of my altar continue burning every morning. Amen. God bless you so much. You'll be blessed.
Amen.
Amen. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Lord has been speaking to us as from Tuesday this week.
Bwana amekuwa akinena pamoja nasi kutoka Tuesday wiki hii.
And our theme has been a generation that cannot be quenched.
Na mada ya mkutano huu imekuwa
The fire of the altar shall keep burning.
ya kwamba ni moto wa madhabahu uendelee kuwaka kila siku.
Continuous fire. A generation that cannot be quenched.
Kizazi ambacho hakiwezi kuzimika.
And as We have been talking about the fire of the altar.
Maana tumekuwa tukinena kuhusu moto wa madhabahu.
As we come to the end of this conference,
Tunapotamatisha kongamano hili,
it is important for us to ask ourselves,
ni jambo la maana kujiuliza sisi wenyewe,
now that the Father has released the fire,
maana moto umeachiliwa.
what are we going to do with that fire?
Je, tutafanya nini na huu moto?
And why does God release the fire?
Na ni kwa nini Mungu akaweza kuachilia moto?
Why does God release the fire of the altar?
Ni kwa nini Mungu ameachilia moto wa madhabahu?
And today I want to share with you
Na siku ya leo nataka kushiriki nanyi
a message that I've given a title,
ujumbe ambao nimeupatia kichwa,
From the Altar to the Nations.
kutoka kwa madhabahu kwenda kwa mataifa.
From the altar to the nations.
Kutoka kwa madhabahu kwenda kwa mataifa.
And I would like us to read the Holy Scriptures.
Na tunaposoma neno la Mungu,
We are reading from Matthew chapter number 28.
tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 28.
Matthew chapter number 28.
Mathayo sura 28.
From Matthew chapter number 28.
Mathayo sura 28.
From Matthew chapter number 28.
Mathayo 28.
Verse number 18 through verse number 20.
Kuanzia mstari wa 18 hadi 20.
The Bible says, then Jesus came to them and said,
Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao,
all authority in heaven and on earth has been given to me.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Therefore go and make disciples of all nations,
Basi enendeni mkawafanya mataifa yote,
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit,
mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu,
and teaching them to obey everything I have commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
And surely I am with you always to the very end of the age.
Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
That's a powerful scripture.
Hiyo ni andiko lenye nguvu,
The Bible is very clear
na Biblia inaeleweka waziwazi
that God releases the fire of the altar
ya kwamba Mungu anaachilia moto wa madhabahu,
so that we can be in a position
na ili tuweze kujiweka tayari,
to benefit we ourselves from that fire,
na ili tufaidike wenyewe kutoka kwa moto huyo, na pia iweze kuwa faida kwa kanisa,
benefit the church of Jesus, benefit our communities,
na pia tuweze kufaidi watu wanaotuzunguka, tuweze kufaidi pia mataifa tunayoishi.
benefit the nations. The Bible in the Old Testament, Leviticus chapter number 6, verse number 13.
Katika kitabu cha Mambo ya Lawi 6 mstari wa 13,
The Bible says the fire shall ever be burning upon the altar.
ya kwamba moto uzidi kuwaka katika madhabahu.
It shall never go out.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Then Jesus Christ, as he spoke to his disciples,
Na Yesu Kristo alipokuwa ananena na wanafunzi wake,
when he was about to leave them,
alipokuwa anataka kuondoka dunia hii,
he told them, you shall receive power
akawaambia mtapokea nguvu
after the Holy Ghost has come upon you.
atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa shahidi wangu katika Yerusalemu, Yudea, hata Samaria
You shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the uttermost parts of the earth.
na hata katika mwisho wa nchi ya ulimwengu.
The central revelation that we get from the Holy Scriptures
Ufunuo tunaoupata katika neno la Mungu
is that fire on the altar
ni ya kwamba moto katika madhabahu
was never meant to remain on the altar.
haukukusudiwa uishi na uendelee kukaa katika madhabahu.
It was meant to produce a people
Ulikusudiwa uzae watu,
who would carry that fire,
watu watakaobeba moto huo,
carry it to the communities,
na ili waupeleke kwa jamii, waupeleke kwa jamii, waupeleke kwa mataifa.
carry it to the society, carry it to the nations. And we are those people,
Na ni sisi hawa watu
carriers of the fire.
wanaobeba moto.
We are carriers of the fire.
Sisi ndio tunaobeba moto huo.
We are carriers of the fire.
Sisi ndio tunaobeba moto huo.
So there is a direct spiritual connection
Kwa hivyo kuna unganiko la kiroho la kipekee
between the altar and the Great Commission.
kati ya moto wa madhabahu na tume kuu ya Injili.
From the altar we receive fire,
Kutoka kwa madhabahu tunapokea moto,
because there can never be fire without the altar.
maana hakuna moto pasipo madhabahu.
The Old Testament Was a meeting place.
Na kitabu cha Agano la Kale linadhihirisha kwamba madhabahu ndiyo moto ulipatikana.
It was a meeting place.
Ndiyo mahali ambapo ilikuwa ni kutaniko.
It was a place where God met with human beings.
Ni mahali ambapo Mungu alikutana na wanadamu.
Fire came from the altar.
Moto ulitoka kutoka kwa madhabahu,
God Lord lit the first fire.
naye Mungu akaasha moto wa kwanza.
And the Bible reveals that altar is a place of consecration.
Na Biblia inadhihirisha waziwazi ya kwamba madhabahu ni mahali pa utakazo.
Altar is a place of surrender.
Katika madhabahu ni mahali pa kujisalimisha.
Altar is a place of covenant.
Madhabahu ni mahali pa agano.
Altar is a place of sacrifice.
Madhabahu ni mahali pa kutoa dhabihu.
And the Old Testament altars
Na katika Agano la Kale madhabahu yake
pointed to the New Testament altar.
hakuja hadi Agano la Jipya madhabahu yake.
The altar in the Old Testament
Madhabahu katika Agano la Kale
was not just a mere furniture,
haikuwa ni mbao tu,
but it had a message that it spoke.
lakini ilikuwa na ujumbe iliyobeba.
The altar spoke of the presence of God.
Madhabahu yaliachilia uwepo wa Mungu.
The altar spoke of sacrifice.
Madhabahu yalizungumzia kuhusu dhabihu.
The altar symbolized the covenant.
Madhabahu yalinena agano.
The altar symbolized the presence of God.
Madhabahu yaliachilia uwepo wa Mungu.
From the altar we receive the fire.
Na katika madhabahu tunapata moto.
The fire brings consecration.
Na moto huo unaleta kutakazwa na kutengwa.
And that consecration that we have as we dedicate ourselves to God,
Na kutengwa kule ambao tumetengwa tukajipeana kwa Mungu,
we receive divine empowerment.
tunapata uwezo wa kiungu.
When the Holy Spirit comes to abide in us, with us, and upon us,
Roho Mtakatifu anapokuwa juu yetu, ndani yetu na hata juu ya maisha yetu,
He gives us divine empowerment.
anatupatia uwezo wa kiungu.
We become witnesses.
Tunafanyika washuhuda,
Witnesses to the nations.
mashahidi wa mataifa.
The Great Commission requires more than information.
Hii tume kuu ya Injili inahitaji zaidi ya ufahamu,
It requires fire.
inahitaji moto.
Because the world does not merely need Christians who know the message.
Maana ulimwengu hauna haja na Wakristo ambao wana habari ya kujua maandiko tu,
It needs believers who burn with the message.
lakini unawahitaji waaminio ambao wanabeba moto ndani yao,
Believers who burn with the fire.
waaminio ambao wanachomeka na moto huu wa Injili,
The fire that leads people to evangelizing the world.
moto unaowaongoza kuwaelekeza watu kuhubiri Injili.
Amen.
Amen.
So when we look at the altar,
Wakati tunapoangalia madhabahu,
I would like us to learn several things today.
nataka tuweze kujifundisha mambo kadhaa wa kadha.
Number one thing that I would like to us to learn
Jambo la kwanza tunalolisoma
is that the altar is the birthplace of the Great Commission.
ni ya kwamba katika madhabahu ndipo tume kuu ya Injili ilipozaliwa.
The altar is the birthplace of the Great Commission.
Madhabahu ndiyo mahali ambapo tume kuu ya Injili ilipozaliwa.
Isaiah chapter number 6
Kitabu cha Isaia sura yake ya 6,
tells us of an encounter that Isaiah had with God.
Biblia inazungumzia kuhusu kile ambacho Isaya alipofanya
And when Isaiah got that encounter with God,
baada ya Isaia kukutana na Mungu,
the Bible says that God
naye Mungu akasema,
burnt his lips with a living coal.
akachoma kinywa chake na kaa la moto,
And he heard the voice of God
naye akasikia sauti ya Mungu,
asking, whom shall I send?
sauti ikiuliza, ni nani tutakayemtuma?
Whom shall I send?
Ni nani tutakayemtuma?
Who will go for us?
Nani atakayenenda kwa niaba yetu?
Isaiah chapter number 6, verse number 8.
Isaia sura ya 6 mstari wa 8.
Whom shall I send?
Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Whom shall I send?
Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Who shall go for us?
Ni nani atakayeenda kwa ajili yetu?
Notice the altar in the book of Isaiah chapter number 6.
Angalia mtiririko wa maneno vile ambavyo ilivyo katika aya hii.
The first thing we see is the altar.
Tunaona madhabahu.
The next thing that we see is fire.
Kitu cha pili ni moto katika madhabahu hayo.
And then we hear the voice.
Ya tatu tunasikia sauti,
Whom shall I send?
ni mtume nani?
And then we see Isaiah surrendering.
Naye Isaya anajisalimisha.
We see Isaiah surrendering.
Isaya anajisalimisha,
Isaiah is saying, send me, Lord.
anasema mimi hapa nitume hapa, tume Bwana.
Send me, Lord. The altar, then the voice, then the surrender, then the sending.
Madhabahu. Tena kukawa na sauti, kukawa na kujisalimisha, kukawa na kutumwa.
Isaiah did not volunteer for mission before encountering holiness of God.
Isaia hakujitoa na ili aenende kwa mataifa kabla hajakutana na utakaso wa Mungu.
He saw the living God lifted high.
Yeye alimuona Mungu akiwa ameinuliwa juu
He realized that he needed cleansing.
na akatambua ya kwamba anahitaji utakaso.
Then we see him surrendering.
Pia tunaona akijisalimisha,
We see him surrendering.
tunamuona akijisalimisha,
Laying himself before the altar.
akajisalimisha katika madhabahu,
He saw his sinful condition.
akaona hali yake ya dhambi ndani yake,
He repented.
na yeye akatubu, yeye akatakazika,
He was cleansed. Then he was commissioned.
pia akaweza kutumwa.
You cannot consistently carry God's mission
Huwezi kubeba ujumbe wa Mungu
if you have never surrendered yourself to God on the altar of God.
kama hujawahi jisalimisha mbele za Mungu katika madhabahu yake.
When we talk about the altar,
Tunapozungumza kuhusu madhabahu,
it is of crucial importance for us to understand
ni la maana sisi kwetu kuelewa
that the New Testament reveals
ya kwamba Agano Jipya linadhihirisha
that you as an individual,
ya kwamba wewe kama mtu binafsi,
you are the altar.
wewe ni madhabahu.
In the Old Testament, there was a physical altar
Katika Agano la Kale kulikuwa na madhabahu yale yaliyoonekana, mahali ambapo wanyama waliletwa wakatolewa.
where people brought animal sacrifice. But in the New Testament,
Lakini katika Agano Jipya
the Bible reveals that we are the altars of God.
Biblia inafichua ya kwamba ni sisi ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu.
You are the altar.
Wewe ni madhabahu,
And you yourself as the altar, you need to lay yourself before the Lord as a living sacrifice.
na wewe kama madhabahu lazima ujitoe katika madhabahu hayo kama dhabihu iliyo hai.
Surrendering yourself.
Kujitoa sababa, unajisalimisha mawazo yako,
Surrendering your mind. Surrendering your thoughts.
unasalimisha mawazo yako, unasalimisha njia zako kwake Mwenyezi Mungu aishie.
Surrendering your ways to the living God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When you come into an encounter with the fire of God,
Wakati unapokutana na moto huu wa Mungu,
you cannot remain the way you are.
hauwezi ukabaki katika njia ambayo uliishi.
Because when you have the fire of God burns in you,
Maana moto wa Bwana unapochoma ndani yako,
then it finds way to the nations.
inaweza kukuongoza kuelekea kwa mataifa.
The altar turns spectators into soldiers of the Lord Jesus Christ.
Madhabahu yanawabadilisha watazamaji, wanafanyika jeshi kuu ya Yesu Kristo.
The altar is the birthplace of the Great Commission.
Madhabahu ndipo tume kuu ya Injili ilipozaliwa.
The Great Commission
Tume kuu ya Injili
has become the Great Omission.
imefanyika kuwa tume iliyokataliwa kabisa,
It has become the Great Omission in the lives of so many believers today.
tume ambaye imekataliwa na wengi kwa maisha yao.
Why has it become the Great Omission?
Kwa nini imekuwa tume iliyokataliwa?
It has become the Great Omission
Imefanyika tume iliyokataliwa
because so many believers have become so cold.
kwa sababu Wakristo wamefanyika wa baridi.
So many believers are self-centered.
Wakristo wamekuwa wenye ubinafsi mwingi.
So many believers are thinking about their comfort.
Wakristo wengi wanafikiria kuhusu starehe zao.
The Great Commission has become the Great Omission.
Tume kuu ya Injili imekuwa tume kuu iliyodharauliwa na iliyopuuzwa.
The Great Commission has become the Great Omission
Imekuwa tume iliyodharauliwa.
because the enemy has managed to place so many believers
Maana adui amefaulu kuwashika Wakristo wengi na hata kuwaweka chini ya uoga.
under fear. So many people are fearing persecution.
Wakristo wengi wanaweza kuogopa mateso.
So many believers fear sacrifice.
Wakristo wengi wamekataa hali ya kujitolea.
Not many are ready to sacrifice.
Sio wengi ambao wako tayari kujitolea.
Not many are willing to sacrifice.
Sio wengi ambao wako tayari kujitoa mhanga.
Thus the Great Commission has become the Great Omission.
Na hivyo ikafanya tume kuu ya Injili ikafanyika tume kuu iliyopuuzwa na kukataliwa.
May the living God help us.
Jehova Mungu atusaidie.
I am saying may the living God help us.
Nasema Bwana Mungu atusaidie.
Because when we get to the altar
Maana tunapofika kwenye madhabahu
and we are burned by the fire of the altar,
na tunachomwa na moto wa madhabahu hayo,
and the fire of the altar is working in our lives,
na moto wa madhabahu unafanya kazi katika maisha yetu,
then
ndiposa
we shall move
tutaweza kuondoka
out to share the gospel
na ili tuenende tukashiriki ujumbe, habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukashiriki ujumbe huo na mtu wengine.
of the Lord Jesus Christ with other people. We shall move from the Great Omission to the Great Commission.
Tutatoka katika habari ya kupuuza, tuwe tayari kutumwa.
We shall surrender ourselves fully to God.
Tutasalimisha maisha yetu mhanga kwa Mungu.
When we look at the Great Commission,
Tunapoangalia tume kuu ya Injili,
we see that Jesus Christ,
tunaona Bwana wetu Yesu Kristo
as he gave the Great Commission to his disciples,
alipowaagiza watu mitume wake waenenda wakahubiri, yeye hakuanzisha
he never began by telling them, because you are educated.
kwa sababu ya kwamba mumesoma sana,
He doesn't say because you are talented.
hakusema kwa sababu mna karama nyingi,
He doesn't say
hakusema kwa sababu
because you are special.
ya kwamba nyinyi ni wa kipekee.
No, he doesn't say that.
Yeye hasemi hayo.
The Lord Jesus Christ begins by saying, all power and authority in heaven and on earth has been given to me.
Bwana wetu Yesu Kristo alianza kwa kusema nguvu zote na hata mamlaka yote huko juu mbinguni na hata duniani kote imepeanwa kwangu.
In other words, he is saying, you need not to fear the enemy.
Na njia ingine anasema hamna haja kuogopa adui,
You need not to fear persecution, because the Great Commission does not begin with you.
hauna haja kuogopa mateso, maana tume kuu ya Injili haianzi na nyinyi wenyewe.
The Great Commission begins with Christ's authority,
Tume kuu ya Injili inaanza na mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo,
not our ability.
si uwezo na nguvu zetu.
The Great Commission begins with Christ.
Tume kuu ya Injili inaanza na ilianzishwa na Kristo,
It begins with his authority.
inaanzishwa na mamlaka yake,
It begins with his power.
inaanzishwa na nguvu zake.
The Great Commission does not begin with our resources, but it begins with the authority of the Lord Jesus Christ.
Tume kuu ya Injili haianzi na mali yetu, inaanza na mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo.
We do not go because we are powerful.
Hatuenendi kwa sababu tuna nguvu nyingi.
We do not evangelize the world because we are powerful.
Hatuhubiri Injili kwa sababu tuna watu wenye nguvu nyingi.
We do not go because we know everything.
Hatuenendi kwa sababu tunayafahamu mambo yote.
We do not go because we have a lot of resources.
Hatuenendi kwa sababu tuna mali nyingi sana.
We do not go because we control the outcome.
Hatuenendi kwa sababu ni sisi tunabainisha matokeo.
We go because Jesus
Lakini tunaenenda kwa sababu Yesu, yeye ana yote ndani ya yote, anaelewa mambo yote
has everything. He knows everything. And he controls the outcome.
na anatawala matokeo. Yeye ndiye
So ours is to go.
yetu ni kuenenda,
The results are under the control of Jesus Christ.
matokeo yako chini ya utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Therefore he says, all authority,
Maana tunasema ilianzishwa na mamlaka.
all authority is given unto me.
Mamlaka yote imepeanwa kwangu.
From that we get a powerful kingdom revelation.
Na kutoka kwa aya hiyo tunapata ufunuo wa ufalme.
We get that authority, the authority behind the mission.
Tunapata mamlaka ambaye atafanya tufikie mataifa.
The authority behind the Great Commission
Mamlaka ambayo iko nyuma ya tume kuu ya Injili.
is greater than the opposition against the mission.
Mamlaka hayo yana nguvu nyingi kuliko upinzani unaopinga tume hiyo.
The authority behind the mission,
Mamlaka nyuma ya tume kuu ya Injili, nguvu nyuma ya tume kuu ya Injili ina nguvu nyingi, ni zaidi kuliko upinzani kinyume cha mataifa.
the power behind the mission is greater, is greater than the opposition against the mission. The authority, the power behind the Great Commission is greater than the barriers, than the oppositions against the mission.
Mamlaka, nguvu nyuma ya tume kuu ya Injili ina nguvu kuliko vizuizi, kuliko upinzani kinyume cha mataifa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Then Jesus Christ said, after saying all authority in heaven and on earth has been given to me, he then says, go.
Yesu Kristo anaendelea kwa kusema, baada ya kusema mamlaka yote juu ya dunia na hata dunia yamepeanwa kwangu, anasema basi enendeni.
Because the gospel of Christ is a moving gospel.
Injili ya Kristo ina muondoko,
It is not stagnant.
haikai mahali pamoja,
It is not to be kept within the four walls of a church.
si ya kuwekwa ndani ya ukuta nne za kanisa na kufungiwa pale.
The church cannot fulfill
Kanisa haiwezi kutimiza
a moving mandate
yani ujumbe ulio na muondoko
with a stationary mentality.
wakiwa wana mawazo ya kukaa mahali pale pale.
A church with a stationary mentality,
Kanisa lililo na mawazo ya kukaa pale pale
a church with a self-centered mentality
linaanza katika roho ya ubinafsi,
cannot fulfill the Great Commission.
ya kukaa mahali pamoja. Haiwezi kutimiza tume kuu ya Injili, haiwezi kuenenda nje.
It cannot go out. And if it doesn't go out, if it doesn't go out, it cannot expand.
Na kama haitaenenda nje, kama haitaenenda nje, haiwezi ikapanuka, haiwezi kupanuka.
It cannot spread. I learned from somewhere.
Niliweza kusoma jambo kutoka mahali pamoja.
Somebody said, a church that does not evangelize
Mtu mmoja akasema, kanisa ambalo halihubiri Injili
will fossilize. A church that does not evangelize will fossilize, will actually be stagnant and finally die.
kanisa ambalo halihubiri Injili litaweza kukufa na litaweza kukufa kabisa.
Somebody said African, the Christianity in Africa,
Mmoja akasema katika Ukristo ulioko katika Afrika,
the church in Africa
kanisa ndani ya Afrika
is 1,000 miles long.
una urefu wa kipimo cha riba, yaani kilomita moja,
1,000 miles long, but 1 inch deep.
unaenda 1,000 kilomita, lakini haujazama chini ya inchi moja, umezama tu inchi moja.
1 inch deep. Why? Because we are believers.
Maana sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo
We are believers who have refused to grow.
ambao tumekataa kukua.
We have believers who have refused the fire,
Sisi ni waaminiwa ambao tumekataa moto,
the fire of the altar.
moto wa madhabahu,
And as a result, they do not go out.
na matokeo yake ni ya kwamba hawaenendi nje, wanaongea kuhusu hali yao,
They are just thinking about themselves. My,
yangu, yangu, mimi, mimi, mimi binafsi.
I, myself. And people will always think about how will they benefit us.
Na watu wanaanza kufikiria itanifaidi aje.
A one-time president of America,
Siku moja rais wa Amerika mmoja, jina lake aliitwa J.F.
by name J.F. Kennedy,
Kennedy,
in his speech as he was taking up the leadership of America,
alipochukua anachukua ushukani wa uongozi wa Amerika,
J.F. Kennedy called the Americans.
yeye aliwaita wa Amerika akawaambia,
He told them, my fellow citizens,
raia wenzangu,
My fellow citizens of United States of America, never ask yourself, what will America do for me?
Raia wenzangu wa taifa kuu la Amerika, usije ukauliza ni nini Amerika itafanya kwangu.
Ask yourself, what can I do for America?
Wewe jiulize ni nini nitafanyia Amerika.
Don't ask yourself, what can the church do for me?
Usiulize kanisa itanifanyia nini.
Ask yourself, what can I do for the church?
Wewe jiulize swali, utafanyia nini kanisa?
Don't ask yourself, what will Christ do for me?
Wewe usiulize Kristo atanifanyia nini.
Ask yourself, what can I do for Christ? And make disciples.
Jiuanendeni mkawafanya wanafunzi.
As the church of the 21st century,
Kanisa la karne ya 21
we must go beyond the walls.
lazima tuotoke nje ya kanisa zetu.
We must go beyond our comfort zones.
Lazima tutoke katika mahali petu pa starehe.
We must go beyond our familiar circles.
Lazima tuondoke mahali ambapo tumezoea.
We must go beyond our cultures.
Ni lazima tuonende nje ya mila yetu.
We must go beyond our fears.
Ni lazima tuondoke za nje ya uoga wetu.
We must go beyond our limitations.
Ni lazima tuondoke nje ya vizuizi vyetu.
Go
Endenda.
is the command.
Hilo ndilo agizo.
The Church of Jesus should respond by going.
Kanisa la Yesu lazima liitikie kwa kuenenda.
Go to the lost.
Enendeni kwa waliopotea.
Go to the lost.
Enendeni kwa waliopotea.
Go to the broken.
Enendeni kwa waliovunjika moyo.
Go to the prisoners.
Enendeni kwa wafungwa.
We must go.
Lazima tuenende.
We must go.
Lazima tuenende.
We must go.
Ni lazima tuenende.
Go into the nations.
Kuenenda kwa mataifa.
Going where the people are.
Tuenende mahali watu wanapatikana.
Where they are in hospitals.
Mahali walipo hospitalini.
Where they are in schools.
Mahali walipo mashuleni.
Where they are in the streets.
Mahali walipo katika mitaani.
Where they are in the cities.
Mahali walipo katika miji.
Where they are, even in those cultures
Mahali walipo hata katika utamaduni wao
that have blinded them.
ambao imewapofusha macho.
We are taught to go.
Tumeamrishwa tuenende,
And the only thing that we need to do is respond by going.
na kile ambacho tutafanya ni kuenenda. Tuitikie mwito.
When we go
Wakati tunapoenenda
to the lost, to the broken, to the forgotten,
kwa wale waliopotea, kwa waliovunjika moyo, kwa waliosahaulika,
when we go to the next generation, we are not just going to the current generation, but we are going even to the next generation.
tunapoenenda kwao, kwa kizazi kijacho, hatuenendi tu kuweza kuwafikia kizazi, tunawafikia kizazi kijacho.
That's why we must invest in children.
Na ndiposa lazima tuweze kuweza kuwekeza kwa watoto, lazima tuwekeze kwa vijana.
That's why we must invest in young people. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Go to the lost.
Enendeni kwa waliopotea,
Go to the forgotten.
enendeni kwa waliosahaulika,
Go to those who are imprisoned.
enendeni kwa wafungwa gerezani, enendeni kwa waliovunjika moyo,
Go to those who are broken. Go to the discouraged.
enendeni kwa ambao hawana matumaini, enendeni kwa mataifa,
Go to the nations. Go to the next generation.
enendeni kwa kizazi hicho kingine.
And do what?
Na mfanye nini?
Make disciples.
Mukawafanye, mukawafanye.
Make disciples. The heart of the Great Commission.
Hali ya mwenendo ama njia
The heart of the Great Commission is making disciples.
ya kutimiza tume kuu ni kuwafanya wanafunzi.
Know that Jesus Christ did not merely say, make converts.
Yesu hakuenda kusema mwende mtafute waliokolewa, mwende watu waokoke tu.
A disciple is one who goes beyond mere level of a mere convert.
Mwanafunzi ni mtu ambaye amezidi, ameenda hatua zaidi ya yule ambaye ameokoka.
Unfortunately, so many people that we have in churches
Kwa bahati mbaya, watu wengi tulio nao kanisani
are a convert.
ni watu tu ambao wameokoka, wamekataa kuwa wanafunzi.
They have refused to be disciples. Being a convert
Kuwa mtu ambaye ameokoka,
is the first stage.
hiyo ndiyo hatua ya kwanza.
Is the first stage.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza.
But we should not remain there.
Lakini usikae hapo kwa kuokoka.
A convert receives Christ.
Mtu ambaye ameokoka anampokea Kristo,
A disciple follows Christ.
naye huyu ambaye ni mwanafunzi anamfuata Kristo.
A convert may make a decision,
Huyu ambaye ameokoka anafanya uamuzi,
but a disciple embraces a lifestyle.
lakini mwanafunzi anakumbatia maisha ya aina fulani.
A convert begins the journey.
Huyu ambaye ameokoka anaanza safari.
A disciple continues with the journey no matter what.
Mwanafunzi anaendelea na safari pasipo kujali hali jinsi ilivyo.
He follows Jesus when there is sunshine.
Anamfuata Yesu Kristo kukiwa na jua.
He follows Jesus when it is cold.
Anamfuata Kristo kukiwa na baridi.
He follows Jesus in times of scarcity.
Anamfuata Kristo katika upungufu.
He follows Jesus in times of plenty.
Anamfuata Kristo katika utele wa maisha.
Jesus becomes the way of life.
Yesu anafanyika njia ya maisha, anafanyika maisha yake, kufanya wanafunzi, kuwafanya wanafunzi,
Making disciples. Making disciples. Making disciples.
kuwafanya wanafunzi.
Conversion is the beginning.
Hali ya kuokoka ndiyo mwanzo tu,
Discipleship is the journey.
na wanafunzi ni safari.
Then we see the Great Commission.
Tunaona tume kuu ya Injili.
The Great Commission is not just about numbers alone.
Tume kuu ya Injili sio tu kwenda kutafuta idadi,
It is not just about numbers.
sio tu kutafuta idadi.
Numbers are good.
Idadi ni nzuri,
But the Great Commission is not just about numbers.
lakini tume kuu sio habari ya ni idadi, lakini ni vile ambavyo maisha yamebadilishwa.
It is about life transformation. It is about a transformed life.
Ni vile ambavyo maisha yamebadilishwa, maisha yaliyobadilika ni tabia, udhabiti wa moyo, ni udhabiti wa moyo.
A transformed life. It is about character. A transformed character. A crowd church is not automatically a discipled church.
Na kanisa ambalo limejaa, kanisa lililojaa si kusema ni kanisa lenye wanafunzi.
A large congregation
Yaani watu washirika wengi,
is not the same thing as a transformed life.
si jambo moja sawa na watu ambao wamebadilishwa.
Jesus commissioned us to make disciples.
Yesu akatupatia tume kuu, akatuagiza tuende tuwafanye wanafunzi, wanafunzi watakaomfuata,
Disciples who follow him. Disciples who know his word.
wanafunzi wanaolijua neno lake, wanafunzi wanaotii agizo lake,
Disciples who obey his commands. Disciples who reflect his character.
wanafunzi wanaodhihirisha tabia yake,
Disciples who serve his purpose.
wanafunzi wanaotumikia kusudi lake,
Disciples who multiply the mission.
wanafunzi ambao wanafanya ongezeko kwa mataifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says, go, make disciples.
Biblia inasema nendeni mkawafanya wanafunzi,
Make disciples of all nations.
mkafanya wanafunzi wa mataifa yote.
All nations.
Mataifa yote, sio mataifa kadhaa,
Not some nations. No selected nations.
sio mataifa yaliyochaguliwa,
No nations that look good to us.
si mataifa yanayoonekana mazuri kwetu,
Not nations that are supportive to us.
sio mataifa yanayotuunga mkono.
The nations here, we are not talking about countries, just countries.
Lakini mataifa hapa, hatuongei kuhusu taifa taifa,
We are talking about the people groups.
tunaongea kuhusu watu wanaopatikana katika mataifa hayo, watu wanaopatikana katika mataifa hayo, watu wanaopatikana katika mataifa hayo.
People groups. We are talking about people groups. We thank God for Nairobi region.
Twashukuru Mungu kwa sababu ya hii mkoa.
In the Nairobi region, we decided
Katika mkoa huu tukaamua
that we shall go to Marsabit
ya kwamba tutaenenda tufike Marsabit,
and we shall concentrate with the people groups.
na tutaweza kuhusika sana sana kushughulikia watu wengi ndani ya huo mji,
So many of them who have not been lit with the gospel of Christ.
wengi ambao hawajafikiwa na Injili.
We have planted churches there.
Tumepanda makanisa Marsabit.
So far, we have planted several churches.
Sasa hivi tumepanda makanisa kadhaa.
And people are giving their life to the Lord Jesus Christ.
Na watu wanapeana maisha yao na kuyasalimisha kwa
Glory to the Lamb of God.
utukufu kwa mwana-kondoo wa Mungu.
Going to the nations.
Kuenenda kwa mataifa, kuenenda kwa vikundi vilivyoko katika mataifa,
Going to the people groups. The small groups.
watu ambao wanafanyika
The tribes that have not been reached with the gospel of Jesus Christ.
makabila ambayo haijafikiwa na injili ya Kristo.
Why do people oppose missions?
Kwa nini watu wanapuuza hali tume kuu?
I have told you that so many people oppose the Great Commission because of selfishness, self-centeredness. They say, after we have finished the work that is allowed here that concerns us, and we have built a wonderful, good-looking, magnificent church, then we start to go.
Watu wanapuuza tume kuu ya injili kwa sababu ya ubinafsi, na wanasema ya kwamba kwanza tumalize kazi ambayo imetuzunguka, tujenge jengo kubwa la kifahari, hatimaye baada ya kulijenga tutaweza kuondoka tuende nje.
Another reason as to why people oppose the Great Commission
Sababu ingine inayofanya watu wapuuze tume kuu ya injili
is lack of information.
ni kukosa ufahamu.
Lack of information.
Kukosa ufahamu.
Some people fail to go
Watu wamekosa kuondoka
because they do not have information about people
maana hawana habari kuwahusu watu
who have not been reached with the gospel of Christ.
ambao hawajafikiwa na injili ya Kristo.
Who is to blame?
Ni nani atakayelaumiwa?
The ministries under which those members are.
Makanisa ambayo washirika kama hao wanapatikana ndani yao.
Who is to blame?
Nani atalaumiwa?
Those church leaders
Ni viongozi wa makanisa ambao wanawaongoza.
who are leading them. They have not given them information.
Hawajawapatia habari kuhusu tume kuu ya injili.
Some oppose the mission because of ignorance.
Wengine wamekosa kuenenda kwa sababu ya kukosa ufahamu.
They are ignorant of what is happening.
Hawaelewi ni nini kinachoendelea.
We need to equip people with the right information.
Hebu tuweze kuwapa watu habari njema.
Praise the name of Jehovah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The fire of the altar must spread to the nations.
Moto wa madhabahu lazima uondoke, tusambaze kwa mataifa.
It must spread to the nations.
Lazima usambazwe kwa mataifa,
Making disciples of all nations.
kuwafanya wanafunzi wa mataifa yote,
Making disciples of all nations.
kuwafanya wanafunzi wa mataifa yote,
Making disciples of all nations.
kufanya wanafunzi wa mataifa yote.
Jesus Christ is the Savior.
Yesu Kristo ndiye Mwokozi.
Jesus Christ is the Savior.
Yesu Kristo kama Mwokozi,
And He is the only Savior.
na ni yeye pekee aliye Mwokozi, sio mmoja katikati ya wengi.
He is not one among many. Jesus is the Savior.
Yesu Kristo ndiye Mwokozi.
He told Philip
Aliweza kumwambia Filipo
in John chapter number 14, verse number 6.
katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6,
Jesus said, I am the way.
Yesu alisema, mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli, mimi ndiye uzima.
I am the truth. I am the life. No one gets to the Father
Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwangu mimi.
apart from me. People cannot go to God
Watu hawawezi kuenenda kwa Baba kupitia kwa dhehebu zao.
through their religions. No matter how good they are,
Haijalishi dhehebu hizo ni nzuri kiasi gani.
people cannot go to God through their self-righteousness.
Watu hawawezi kumwendea Mungu kupitia kwa haki yao binafsi.
Jesus is the only way.
Yesu ndiye njia pekee,
And we know him.
na tunamjua yeye.
He has saved us.
Yeye ametupenda
Then we must make him known
akatutuma, na lazima tumfanye ajulikane kama njia pekee kwa watu,
as the only way to the people. Making disciples of all nations.
kuwafanya wanafunzi kwa mataifa yote,
And then baptizing them in the name of the Father,
hatimaye kuwabatiza katika jina la Baba,
helping them to declare their public their identity in Jesus Christ publicly. That is what baptism means.
kuwawezesha kutangaza waziwazi mbele ya watu hali ya umoja wao na Kristo. Hiyo ndio ubatizo.
When we baptize people, they are making a declaration publicly.
Tunapobatiza watu, wanatangaza waziwazi, mimi ni wa Yesu,
I belong to Jesus. I have died to self.
Nimekufa kwa ubinafsi.
I have died to sin.
Nimekufa kwa ajili ya dhambi.
It's no longer I who liveth, but Christ is my master and Lord.
Sio mimi mwenyewe ninayeishi, bali ni Kristo ambaye anaishi ndani yangu.
Then after baptizing them, we must teach them to obey.
Baada ya kuwabatiza, lazima tuwafundishe na ili waweze kutii.
Teaching them to obey.
Tuwafundishe watii.
Jesus did not merely say, teach them to know.
Yesu hakusema wafundishe wajue.
But he said, teach them to observe.
Alisema ya kwamba wafundishe na ili waweze kutii.
Teach them to obey.
Wafundishe na ili waweze kutii.
From information to transformation.
Kutoka kwa kupata habari na ili wabadilishwe.
Our preaching need to move from information to transformation.
Injili tunayohubiri lazima itoke katika kufahamisha watu ienende kuwabadilisha.
Our teaching must move from information to transformation.
Mafundisho yetu lazima yatoke katika kuwafahamisha watu ilete mabadiliko.
From knowledge to obedience.
Kutoka kwa ufahamu kwa utiifu.
From hearing to doing.
Kutoka kwa kusikia kuelekea kufanya.
A changed life.
Maisha yaliyobadilika.
A changed life.
Maisha yaliyobadilika.
Where people demonstrate that my life has been changed.
Mahali ambapo watu wanadhihirisha ya kwamba maisha yangu yamebadilishwa.
I read the story of one man called John.
Nilisoma habari ya mtu mmoja jina lake Yohana.
John was a notorious drunkard.
Yohana alikuwa ni mlevi kupindukia.
A notorious drunkard.
Mlevi kupindukia.
But one day, he came into contact with the gospel of Jesus Christ.
Lakini siku moja akaweza kuhubiriwa habari njema ya Yesu Kristo.
Somebody witnessed to him.
Mtu mmoja akaweza kumhubiria.
And John, as he was drunk, he gave his life to the Lord Jesus Christ.
Na Yohana alipokuwa akiwa mlevi, akapeana maisha yake kwa Kristo Yesu.
And his life was transformed.
Na maisha yake yakabadilika.
And when he went back,
Na aliporudi nyumbani,
the family could see this man,
jamii ikaanza kuona kuna kitu cha tofauti na huyu mtu.
there is something special with him. Because the home started to change.
Maana nyumba yake, maisha yake ilibadilika.
A man who could consume the whole of his salary
Mtu ambaye angekunywa pesa zake zote pombe, katika pombe,
in drinking, he started buying furniture.
akaanza kununua viti, meza na kadhalika.
And the wife could see now the home is changing.
Na sasa watu wakaona maisha yake inabadilika.
In his place of work,
Katika mahali pake pa kazi,
people ridiculed him.
watu wakaweza kumdhihaki, wakaweza kumcheka.
They laughed at him. Someone told him, John, how foolish have you become?
Na mtu mmoja akamwambia Yohana, je, umekuwa mjinga kiasi gani?
How foolish have you become?
Je, umekuwa mjinga kiasi gani?
And you are a learned man.
Na wewe ni mtu ambaye amesoma.
You are a formed man.
Wewe ni mtu ambaye amesoma sana.
But you appear to have become foolish.
Lakini unaonekana umekuwa na kaujinga ya aina.
Because these days you are just talking about the Bible.
Maana siku hizi unaongea mambo kuhusu Biblia.
You are only talking about Jesus who have
Maongeo yako ni Yesu vile alivyokubadilisha.
changed your life.
Maisha vile ulivyobadilishwa na Yesu.
How dare you believe
Kwani wewe una mjinga kiasi gani unaamini?
those miracles that are recorded in the Bible that you are talking about?
Miujiza ambayo imenakiliwa katika Biblia unaizungumzia.
For example, how dare a learned man such as you
Kwa mfano, je, mtu msomi kama wewe
believe that Jesus turned water into wine at Cana of Galilee?
anaweza kubadilisha maji iweze kuwa divai Kana ya Galili?
How could that happen?
Je, inawezekanaje?
He told them, my fellow colleagues,
Akawaambia, yaani nyinyi wafanyikazi wenzangu,
I was not there at Cana of Galilee.
si kuweko Kana ya Galili.
I did not witness that miracle.
Mimi sikushuhudia muujiza huo.
But I believe it because it's recorded in the Bible, and the Bible is the word of God, and it is true.
Lakini ninaamini maana imenakiliwa katika Biblia na neno la Mungu ni ukweli.
However, whether he turned water into wine or not at Cana of Galilee is not my business.
Ingawa hivyo, either alibadilisha maji ikafanyika divai Kana ya Galili, sio shughuli yangu.
What I know is that in my own house, in my own house, he has turned
Ila ninachokijua ya kwamba ndani ya nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu yeye amebadilisha
a Alcohol
Pombe ikafanyika viketi.
to furniture. Come to my own house.
Kuja kwa nyumba yangu uone.
Come to my own house.
Kuja kwa nyumba yangu uone.
And you see these days I have good furniture.
Na utaona siku hizi niko na viketi na meza nzuri.
Amebadilisha pombe imekuwa meza, imekuwa viti na vitu vya maridadi.
He has changed. He has changed alcohol to furniture.
Because the gospel is about change.
Maana injili ni habari ya mabadiliko.
The gospel brings transformation.
Injili inaleta mabadiliko.
Teaching them.
Kuwafundisha.
Teaching them to observe.
Kuwafundisha na ili waweze kutii.
Teaching them to observe the change.
Kuwafundisha na ili waweze kutii. Na ili wabadilike.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Fire of the altar produces a holy burden for souls.
Moto wa madhabahu unazaa moto wa mioyo kwa ndani ya mioyo yetu.
Once again, fire of the altar produces holy burden for souls.
Nirudie tena. Moto wa madhabahu unaleta mzigo wa kuwa na mzigo wa mioyo.
Jeremiah 20 verse number 9.
Yeremia 20 mstari wake wa 9.
Jeremiah said, his word was in my heart as a burning fire,
Yeremia alisema, neno lake lilikuwa kinywani mwangu kama moto Yani ikawa ni upanga, moto ndani ya moyo wangu, ndani ya mfupa yangu.
shut up in my bones. When the word of God becomes fire within you,
Wakati ambapo neno la Mungu linafanyika moto ndani yako,
when the word of God becomes fire within you,
neno la Mungu linapofanyika moto ndani yako,
silence becomes difficult.
Kimya hauwezi kukimya tena.
You cannot be on fire
Huwezi kuwa na moto
and fail to declare the message that comes with that fire.
ukose kutangaza ujumbe unaoambatana na moto huo.
The fire of the altar produces holy burden for souls.
Moto wa madhabahu unazaa mzigo wa mioyo ndani yetu.
A person who has encountered the fire
Mtu ambaye amekutana na moto
begins to carry a burden for people who are far from God.
anaanza kubeba mizigo ya watu walio mbali na Mungu.
You cannot encounter the fire of the altar without having the burden to tell others about the message of Jesus Christ.
Huwezi kukutana na moto wa madhabahu pasipokuwa na mzigo ya kuwaambia wengine habari ya ujumbe wa Kristo Yesu.
Paul, because he was a man on fire.
Paulo maana alikuwa mtu aliyekuwa na moto ndani yake.
In 1 Corinthians chapter number 9, verse number 16.
Katika kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 16.
Paul declares, "Woe is unto me
Paulo anasema ya kwamba ole kwangu
if I preach not the gospel.
ijapokuwa yani kama sitahubiri, yani ole kwangu,
Woe unto me. Woe to me if I do not preach the gospel."
ole kwangu nisipoihubiri Injili.
He was a man on fire.
Yeye alikuwa mtu ambaye aliongozwa na moto.
That is not merely professional obligation.
Hiyo haikuwa tu ni ungamo pekee,
That is the holy compassion that comes within us when we are on fire.
lakini ni mabadiliko yanayoambatana na matendo baada ya kubadilishwa.
A cold heart
Moyo ambao ni baridi unauliza,
asks, do I really have to evangelize?
je, inanibidi niweze kuhubiri tu?
Do I really have to participate with the work of mission?
Ni lazima nihusike katika kazi ya kuhubiri?
Do I really have to pray for mission work?
Je, nitaombea kazi ya kimisheni?
Do I really have to give my money to support the work of missions?
Je, lazima nitoe pesa zangu nisimamie kazi ya Injili?
Do I really have to sacrifice?
Je, ni lazima nijitoe?
Do I really have to sacrifice my comfort
Je, ni lazima niweze kusalimisha starehe yangu kwa watu ambao siwajui na sijawahi waona,
for people I do not know? For people from whom I might never benefit?
kwa watu ambao sitafaidika kwao?
Do I really have to evangelize?
Je, ni lazima nihubiri Injili?
But a burning heart,
Lakini moyo unaowaka moto,
a burning heart asks,
moyo unaowaka moto unauliza, ni nani nitakayemfikia?
who can I reach? Who can I reach?
Ni nani nitakayemfikia?
What can I do to participate in the Great Commission?
Ni nini nitafanya na ili nihusike katika tume kuu ya Injili?
What can I do for the church?
Ni nini nitafanyia kanisa?
How can I support my church?
Je, Na kazi ya Mungu kiasi gani katika habari ya kufikia watu ambao hawajaokoka, yaani watu ambao wako mbali nami, watu ambao wako karibu na mbali,
In evangelizing within our vicinities and even beyond. From the altar to the nations.
kutoka kwa madhabahu kuelekea kwa mataifa, kutoka kwa madhabahu kuelekea kwa mataifa.
From the altar to the nations. The altar.
Madhabahu, madhabahu,
Altar. The altar deals with the self that hinders the Great Commission.
madhabahu yanashughulikia ubinafsi ambao unazuia tume kuu ya injili isitimie.
I come up again.
Naweza kuja tena na kusema
The altar deals with the self that hinders the Great Commission.
madhabahu hushughulikia ubinafsi unaozinga ama unaozuia tume kuu ya injili isitimie kupitia kwa madhabahu.
Two altar. Two altar fire burns more than wood.
Madhabahu ya kweli, yani moto wa madhabahu ya kweli yanawaka kuliko kuni za kawaida,
It burns more than wood.
inawaka kuliko kuni za kawaida.
Inachoma na kuteketeza zaidi ya kuni zenyewe.
It burns more than the firewood.
It burns self-ambition.
Inachoma habari ya kujitakia mwenyewe,
It burns fear of people.
inachoma habari ya hofu ya watu,
It burns self-centeredness.
inachoma ubinafsi ndani yako, inachoma hali ya kustarehe,
It burns comfort. It burns spiritual laziness.
inachoma uzembe wa kiroho,
It burns spiritual apathy.
inachoma hali ya kutokuwa na hamu ya kiroho,
It burns excuses.
inachoma visababu,
It burns pride.
inachoma kiburi,
It burns disloyalty.
inachoma kutoaminika,
It burns destruction.
inachoma angamizo za aina zote,
It burns love of the world.
inachoma upendo wa ulimwengu,
It burns unwillingness to sacrifice.
inachoma hali ya kutojitoa na ili uweze kuenenda.
Fire of the altar.
Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu unashughulikia
Fire of the altar deals with the self that hinders the Great Commission.
na ubinafsi unaozinga hali ya kuhubiri Injili.
In Matthew chapter 16, verse number 24, Jesus Christ said, if any man will come after me,
Katika Mathayo 16 mstari wa 24, Yesu akasema ya kwamba kama kuna mtu atakayenifuata, hebu aweze kujikana,
let him deny himself, take up his cross and follow me.
abebe msalaba, aweze kujikana, abebe msalaba anifuate.
The Great Commission begins with a great surrender.
Yaani tume kuu ya Injili inaanza katika kujisalimisha, kujisalimisha.
The great surrender. Laying yourself on the altar.
Yaani unajiweka wakfu kwenye madhabahu.
Before Jesus sets us to the nations,
Kabla Yesu hajatutuma katika mataifa,
he calls us to himself.
anatuita tuje kwake.
Isaiah had to come with an encounter with the living God.
Isaya ilimbidi aweze kukutana na Mungu wakati mdomo wake ulipochomwa na mkaa la moto.
When his lips were burned with a living coal, then he said, send me, Lord.
Ndiposa akasema, nitume Bwana, nitume Bwana,
Send me, Lord. I am ready to go.
niko tayari kuenenda.
Send me, Lord.
Nitume Bwana, nitume Bwana, niko tayari kuenenda.
Send me, Lord. I'm ready to go. The altar produces the power
Madhabahu inazaa nguvu
required for the Great Commission.
tunayoihitaji kwa sababu ya kutimiza tume kuu ya Injili.
I come up again.
Nirudie tena, madhabahu
The altar produces the power required for the Great Commission.
inazaa moto, inazaa nguvu inayohitajika kwa tume kuu.
Jesus did not tell the disciples,
Yesu hakuambia mitume,
go into all the world because you have enough education.
enendeni duniani kote maana mko na masomo ya kutosha.
He didn't tell them, go into all the world because you have a lot of resources.
Hakuambia enendeni kote duniani maana mko na pesa ya kutosha.
But he told them, you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you.
Lakini aliwaambia mtapokea baada ya Roho Mtakatifu kukua juu yenu,
Then you shall be witnesses upon me, unto me.
nanyi mtafanyika washahidi kwangu.
There is a relationship between power and witness.
Kuna unganiko ama uhusiano kati ya nguvu na ushahidi.
Holy Spirit power is missionary power.
Nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu za kimisheni, ni nguvu za utume.
Ni nguvu za utume. Pentecost was not merely an emotional experience.
Pentekosto haikuwa tu hali ya kuweza kushuhudia mambo kikawaida.
Pentecost was a For empowerment for mission.
Lakini walipojazwa ilikuwa ni uwezo wa kuhubiri Injili.
And the Bible says they were all filled with the Holy Ghost.
Na
Acts chapter 2 verse number 4.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4 ya kwamba
They were all filled with the Holy Ghost.
wakajawa na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Then Acts chapter 2 verse number 41 records.
Na Mitume 2:41 inasema
Approximately 3,000 men responded to the gospel that day.
watu takriban watu 3,000 wakaweza kuitikia Injili siku hiyo, wakaokoka.
Wanaume.
Wanaume kama 3,000 wakampokea Yesu siku hiyo.
Wanaume.
Men.
And of course with several women
Na kulikuwa na wanawake wengi
and several children.
na hata watoto wengi.
The fire came in the upper room,
Moto ulioshuka juu ya chumba cha juu,
but the harvest happened in the streets.
lakini mavuno yalionekana kwenye mitaa.
Tell your neighbor the fire came in the upper room,
Angalia jirani yako, mwambie moto ulishuka juu ya nyumba ya juu,
but the harvest came in the streets.
lakini mavuno ya moto huo ilipatikana kwenye mitaa.
When we are filled of the Holy Spirit in our churches, we must go to the nations.
Tunapojawa na Roho Mtakatifu ndani ya makanisa yetu, lazima tuenende mtaani na mataifani, tuenende kwa mataifa,
We must go to the nations because that's where we get people
maana huko ndiko watu wanapatikana
being converted
wakibadilishwa, wakiokoka.
to the Lord Jesus Christ.
Wanapookoka wanasalimisha maisha, yaani moto ndani ya nyumba, kukawa na ushuhuda mitaani
Fire in the room, witness in the streets, harvest among the nations.
na mavuno ikapatikana kwa mataifa.
The Bible is very clear.
Na Biblia inaweka waziwazi moto
Fire that does not move becomes fire without mission.
ambao hauondoki unakuwa moto bila kusudi.
Tell your neighbor, fire that does not move.
Angalia jirani yako, mwambie moto ambao hauondoki,
Fire that does not move.
moto ambao hauondoki,
Fire does not move becomes fire without mission.
moto ambao hauondoki unafanyika moto pasipokuwa na misheni.
This is one of the greatest dangers of revival.
Na hii ndiyo hatari kubwa ya revival.
We can love.
Tunaweza kupenda,
We can have conferences.
tunaweza kuwa na kongamano kama hizi, tunaweza kuwa na maabudu usiku, tunaweza kuwa na mikutano ya maombi,
We can have worship nights. We can have prayer meetings. We can have prophetic gatherings.
tunaweza kuwa na mikutano ya kiunabii, tunaweza kuwa na kuita watu kwenye madhabahu, tunaweza kuwa na mahubiri makali makali,
We can have altar experiences. We can have powerful preachings. Yet fail to carry the gospel beyond the church.
lakini tukose kupeleka injili
We must move from the altar.
lazima tutoke kwenye madhabahu, lazima tutoke kwenye madhabahu, na ili tuende tukatimize kile ambacho tumeitiwa, tuende kukutana, tutoke katika kukutana tuende tukahubiri.
We must move from the altar to the assignment. From encounter to evangelism. Now that we are coming to the end of this conference today,
Sasa tunapofika tamati ya kongamano hili leo, tumekuwa katika mkutano
we have been in a meeting where God has spoken to us powerfully.
mahali ambapo Mungu ametunenea.
We have had an encounter.
Tumekutana na Mungu, kutana na Mungu,
An encounter. But that encounter with Him must move to evangelism.
lakini huko kukutana na Mungu lazima kutupeleke kuhubiri Injili,
From the presence to proclamation.
kutoka kwa uwepo kwenda kutangaza, kutoka kwa kuabudu kwenda kuwa washuhuda, kutoka Yerusalemu kwenda Judea, kutoka Judea kwenda Samaria, kutoka Samaria kwenda mwisho wa dunia yote.
From worship to witness. From Jerusalem to Judea. From Judea to Samaria. From Samaria to the ends of the earth. You shall receive power.
Mtapokea nguvu, nanyi mtafanyika mashahidi wangu katika Yerusalemu, Judea, Samaria na misho ya dunia.
You shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, to the ends of the earth. Fire.
Moto.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, taking the fire to the nations.
Angalia jirani yako, mwambie nachukua moto na upeleka.
Tell your neighbor, we must take the fire to the nations.
Tunapeleka moto kwa mataifa.
We must take the fire to the nations.
Lazima tubebe moto tuupeleke kwa mataifa.
The Bible reveals the Great Commission.
Biblia inadhihirisha tume kuu ya Injili.
I have told you the Great Commission is a command.
Nimekuambia tume kuu ya Injili ni agizo, si pendekezo.
It is not a suggestion. Go ye therefore, teach all nations, The Great Commission is not reserved for pastors.
Enendeni kwa Yaani tume kuu ya Injili si ya wachungaji, si kwa askofu,
It is not reserved for bishops. It is not reserved for evangelists.
si wainjilisti,
It is not reserved for missionaries.
si wamishonari,
It is for every disciple.
ni ya kila mwanafunzi, kila mwaminio, kila mwaminio ambaye ni mshahidi, kila mwaminio lazima awe na Jerusalem.
It is for every believer. Every believer is a witness. Every believer has a Jerusalem. Tell your neighbor you have a Jerusalem.
Angalia jirani yako, mwambie uko na Yerusalemu wewe.
Every believer has a Jerusalem.
Kila mwaminio ako na Jerusalemu.
Every believer has a Jerusalem.
Kila mwaminio ako na Yerusalemu yake.
Every believer has someone to reach.
Kila mwaminio ako mtu wa kuongoza.
You have someone to reach.
Uko na mtu wa kufikia.
Every believer has a testimony.
Kila mwaminio ako na ushuhuda.
Every believer has an assignment.
Kila mwaminio ameweza kuagizwa.
You have already been commissioned by Jesus Christ.
Umeagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na ameweza kutuhakikishia uwepo wake.
And he has assured us of his presence. The altar.
Moto, madhabahu, madhabahu.
The altar. When we think of the altar, the altar creates sacrificial missionaries.
Tunapofikiria kuhusu madhabahu, madhabahu yanazaa watu ambao wanajitoa kwenda kwa kazi ya kimishonari.
The altar creates sacrificial missionaries.
Madhabahu yanazaa watu wanaojitolea kwa kimisheni.
Because missions requires sacrifice.
Maana kazi ya misheni inataka watu wanaojitolea.
The Great Commission requires sacrifice.
Tume kuu ya Injili inataka kujitoa.
Paul said, I will very gladly spend and be spent for you.
Anasema ya kwamba ningefurahi kama ningetumika na nitumike kwa ajili yenu.
2 Corinthians chapter number 12, verse number 15.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 15.
I will very gladly spend and be spent for you.
Anasema ya kwamba ningefurahi kama ningetumika.
The language of the altar
Yaani lugha ya madhabahu ni mimi niko hapa.
is here I am. The language of the Great Commission is send me, Lord.
Yaani lugha ya tume kuu ya Injili nitume Bwana, nitume Bwana.
Send me, Lord. The altar says, God, you are worthy of everything.
Madhabahu inasema Mungu, wewe unastahili mambo yote.
The Great Commission says, because you are worthy of everything, I will go.
Tume kuu ya Injili inasema kwa sababu unastahili mambo yote, nitaenenda, nitatii.
I will obey. Fire of the altar must go to the nations.
Moto, moto wa madhabahu lazima upelekwe kwa mataifa.
Taking the fire to the nations.
Tupeleke moto kwa mataifa.
Please kindly be on your feet.
Yaani
Please kindly be on our feet.
tusimame kwenye miguu yetu.
We want to pray. We want to pray that the Lord lays upon the church, that the Lord revive upon the church
Tunataka leo, tunataka kuomba ya kwamba Bwana ameweze kuweka ndani ya kanisa shauku ya kuenenda nje,
the desire to go out, the desire to go out, that the altar will burn beyond the church walls,
shauku ya kuenenda nje, na ili madhabahu na moto wake zaidi za kanisa.
that the fire of the altar will burn beyond the walls,
Huo moto wa madhabahu utachomeka zaidi ya kuta za kanisa.
because the altar is not the destination.
Maana
The altar is the launching pad.
madhabahu ni mahali pa kuanzishwa na kutumwa.
The altar is the launching pad.
Madhabahu ni mahali pa kuanzishwa.
The world is the destination.
Mataifa ndipo ambapo tumetumwa.
True revival always produces mission.
Na uvuvio wa kweli unazaa kazi ya kimisheni.
True restoration always produces mission.
Hali ya kurejesha inazaa misheni.
If revival only makes us feel good, but it does not make us rich people, something is wrong, something is incomplete.
Kama tutasikia tu vizuri, lakini haitutajirishwi. Kuna kasoro mahali hakujakamilika mahali.
The measure of fire is not only how high we jump,
Yaani moto sio vile tutakavyoruka juu zaidi, lakini ni mahali tutakapoondoka tufike.
but how far we go. The measure of the fire is not how high we jump, how high we lift up our hands, but how far we go in taking the gospel, taking the fire to the nation, taking the gospel to the nation.
Yaani kusudi la moto sio vile tutaruka juu zaidi, sio vile tutainua mikono yetu, lakini tutaenenda mpaka wapi katika kuhubiri Injili, kupeleka moto kwa mataifa, kupeleka Injili kwa mataifa.
Tell the Lord as we sing.
Mwambie Bwana tunapoabudu, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie maisha yangu, na ili tume kuu ya Injili
Tell the Lord, help me that in my life, the Great Commission will not become the Great Omission.
haitakuwa tume kuu iliyokataliwa.
I will value the Great Commission.
Nitajali tume kuu ya Injili, Heshimu na kutii hii tume kuu ya Injili Katika jina la Baba.
I will honor and obey the Great Commission in the name of the Lord. As we worship, as we worship, as we worship, as we worship, we want to tell the Lord to help us.
Tunapomwabudu Bwana, tunapomwabudu Bwana, tunapomwabudu Bwana, tunapoabudu Bwana, Tusaidie.
Bishop Moses Kariuki, Bishop Moses Kariuki, just come over.
Bishop Moses Kariuki, Bishop Moses Kariuki, Kuja, kuja
Just come over and lead us to this moment of calling upon the name of the Lord.
na ili utuongoze kupitia jina la Bwana.
Bishop Moses is our prayer coordinator, is our prayer coordinator in our region because we value prayers.
Bishop Kariuki ni
So he is taking over and he is leading us in prayers for the nations as the praise and worship leaders.
Kwa hivyo chukua utuongoze,
Fire, follow me.
Oh,
As the day of Pentecost, fire, follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. Sema moto, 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 moto.
Inua mikono yako tumshukuru Bwana. Inua mikono yako.